Kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema ni huzuni, JK aongoza mamia mazishi ya Komba, kijiji cha Lituhi chatikiswa kwa vilio, wapiga kura wake watoa ya moyoni. Habari nyingine inasema fedha za escrow, Ngeleja atoa utetezi mzito, akiri kupokea fedha ili kuisaidia serikali. Bei ya mafuta yashuka tena. Na katika gazeti la Jambo Leo ni huzuni, Askofu Ndimbo asema kifo chake ni pigo. Malawi yamlilia Muluzi asema kimeshtua, Makinda alia na manabii wa uongo. Habari nyingine inasema Ngeleja milioni 40 kitu gani? Watuhumiwa mauaji ya albino kunyongwa, serikali yasema imechoka, waganga wa kienyeji kukiona cha moto. Katika gazeti la Nipashe, Ngeleja ajimaliza escrow, adai hajapokea mgao peke yake, naye Kigogo Ikulu kula kibano leo. Captain Komba aacha historia. Mauaji ya kishirikina ya kutisha, wanane wauawa wamo mke na mume, ni vikongwe wa miaka 80 eti wazuia mvua. Katika gazeti la Mtanzania, Ngeleja alia na Zitto escrow, ajitetea mbele ya baraza kwa saa 3 alivyopokea mgao. Dewji Rostam waongoza kwa utajiri Tanzania. Safari ya mwisho ya Komba, vilio vya tawala, Rais Muluzi amlilia. Na katika gazeti la Habari Leo, Ngeleja awekwa kikaangoni da, ajitetea, adai mamilioni aliyopokea ni kawaida kwa wabunge. Habari nyingine inasema mazishi ya Komba ya mliza Kikwete, pacha walioungana kwenda kidato cha tano. Na katika gazeti la Uhuru, Membe wahisani waachie misaada, asema vinara wa escrow wameshatoswa, wauaji 13 wa albino wahukumiwa kunyongwa. Ngeleja amlipua Zitto. Na habari nyingine inasema pumzika Komba. Katika gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa inasema unyama unyama, watano wauawa hadharani kwa kuchapwa viboko, watatu wanyongwa Kilimanjaro, Dodoma nako. Habari nyingine inasema Lowassa, Waziri Membe wategewa fomu ya uraisi, Ukawa wajipanga kimya kimya. Na habari katika picha ni mwili wa marehemu Captain John Komba ukishushwa kaburini katika kijiji cha Lituhi, wilaya ya Nyasa, Ruvuma jana. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, hoteli ya trilioni 1.4 kujengwa Zanzibar, kuwa na kiwanja cha ndege na cha golf. Siku ya uchaguzi mkuu hadharani, Ngeleja taabani. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema bei ya mafuta yashuka nchi nzima. Na habari nyingine inasema Ngeleja aeleza sakata la milioni 40 za escrow. Na katika gazeti la The Guardian habari kubwa inasema viwanda vya sukari vyageuka vichungu na vitamu, wadau wataka waziri mkuu kuingilia kati. Ngeleja akiri kupokea milioni 40 katika sakata la Tegeta escrow. Da ya onywa kuwa makini na mlipuko wa homa ya dengi, huenda ikatokea tena. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema bondia wa Morogoro ataka mechi ya marudiano na bondia wa Dar. Habari nyingine, rais wa mchezo wa chess atarajiwa kuwasili Dar. Dar mwenyeji mchuano wa mabingwa wa squash. Katika gazeti la Daily News, Azam Omog hakufikia malengo. Na habari nyingine nasema Yanga yatishia kugoma mechi dhidi ya JKT Ruvu. Mastaa wa Bongo Movie wajiunga na vita dhidi ya mauaji ya watu wenye albinism. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, kuna habari kubwa inayosema klabu Pemba za vunja kambi, wachezaji waliosajiliwa kutoka bara warejeshwa. TFF yashusha rungu zito SDL, Yanga yapewa dawa kuiua Platinum. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga yagomea ligi, Mtibwa Polisi Moro kivumbi leo, Cheka akwama kukata rufaa. Gazeti la Uhuru, TFF yalikoroga Yanga yadai kufanyiwa mchezo mchafu, yasema itaingiza timu leo kuivaa JKT, aliyepiga hat-trick Simba matatani. Mayweather Pacquiao hapatoshi. Katika gazeti la Habari Leo, Yanga yaishukia bodi.
Na habari nyingine inasema Basata Komba alikuwa taa nuru ya sanaa. Serikali yasitisha tiketi za elektroniki taifa, yanunua kesi ya Ajibu wa Simba. Na katika gazeti la Mtanzania, kambi ya Simba haingiliki Zenji, wachezaji wajisalimisha kwa mashabiki. Chelsea, Man United, Arsenal dimbani England leo. Omog hana chake Azam. Yanga wagomea mechi ligi kuu. Katika gazeti la Nipashe, kulikoni kusitisha tiketi electronic taifa? TFF yasema Nkamia ametoa tangazo, uamuzi unalenga mechi ya Simba Yanga Jumapili. Ruvu ya pania kuishusha Simba Sports Club leo, Yanga yazitaka pointi 3 za Simba. Gazeti la Jambo Leo, Steven Keshi Kapunovich watajwa ukocha Azam FC. TFF yaikomalia Yanga isipopeleka timu kuivaa JKT Ruvu itakula kwao. Na tukiangalia gazeti la Majira, Yanga walia TFF inawahujumu. Na habari nyingine nasema ligi kuu kuendelea tena leo, John Terry ataka miaka zaidi. Gazeti la Championi, uongozi Yanga wataka Kaburu ajiuzuru. Mke wa Pluijm atua da azuiwa kuiona Simba. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma ni vita England, Chelsea, Arsenal, City na United. Keita aichinja Juventus. Kipa aliyetwaa AFCON astaafu. Na tukimaliza na gazeti la Dimba lina habari kubwa, anasema ngoma mbichi, Yanga ya kesha na video za Simba Bagamoyo, ya mkataa Ibrahim ajibu. Habari nyingine anasema kambi ya Simba haingiliki Zanzibar. Rooney, Van Persie, Falcao wamuumbua Van Gaal. Na habari nyingine anasema Steven Keshi kocha mpya Azam, ni kocha mzoefu wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles, ana rekodi ya aina yake Afrika. Amewafundisha Emmanuel Adebayo, Seydou Keita, John Obi Mikel kuleta maajabu makubwa Azam. Gazeti hilo la Dimba ukurasa wa nyuma, pisha njia, Man United, Arsenal, Liverpool ndani ya vita ya top 4 England leo. Mtoto wa Beckham kutua Man United. Burundi ya mshawishi Berahino kuitosa England. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.